Watu wa msikiti huu mmejenga msikiti, alhamdulillah, wasimamiaji wenu ni jumuiya ya JAI. JAI inasaidia wagonjwa, JAI inasaidia watu waliokufa, JAI inasaidia watu walioshindwa mpaka kununua panado. Maana yake inajali watu waliokuwa hai na watu waliokufa. Itakuwa ajabu sana tukiona msikiti tumejengewa na wafadhili, alafu sisi watu wa JAI tukawa ndio sababu ya kuwagawa watu wa mtaa huu. Hii itakuwa ni dhambi mmeileta kwenye huu mtaa huu, itawaangamiza nyote. Hata kama umechangia shaturu kalimatin, ncha ya neno moja. Yani mtu ikiwa umechangia ncha ya neno tu, alafu ile ncha lako la neno likapelekea mtu akaenda kuuliwa, na wewe upo katika mauaji. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Haya maneno tunayasema Ijumaa hii ya kwanza, iwe ndiyo ufunguo wa kuongoza msikiti wetu. Tujue kwamba sisi nafasi yetu ni ipi kwenye jamii. Sisi tunaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa muono wa mbali mno. Nyinyi ndio muwe watu wa kwanza katika mtaa huu kuboresha, kumsaidia shekhe wa mtaa, kuhakikisha mtaa wa Kitangiri kama kuna mgonjwa wanajua kuna msikiti wa JAI tutasaidiwa dawa. Kama kuna mtu amekufa, sanda imekosekana, mtaa wetu kuna msikiti. Muboreshe na msiwagawe watu. Mkileta jambo baya, eleweni kila mtu atakuja kuadhibiwa siku ya Kiyama. Hii ndio adhulma amun, dhulma yenye kuenea. Na haya ndugu zanguni wa Kiislamu yameshawakuta wengi wengi mno, ambao wanaingia kwenye miji ya watu, wanaleta mambo mabaya, wanatoa ustaarabu, wanatoa huruma za watu, na hata baadhi ya madhehebu yaliyoingia nchini mwetu Tanzania. Leo imefikia hatua mtu amziki mpaka baba yake. Leo imefikia hatua mtu mpaka hamsalimii baba yake, kisa ameletewa dhulma mbaya, alafu wale watu wanakufa vibaya. Ndugu yangu Muislamu, nakuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kuchunga sana dhulma yenye kuenea. Lakini jambo lingine ndugu zangu wa Kiislamu, katika dhulma yenye kuenea, hapo nimetoa mfano tu kulingana na muda. Dhulma inaenea sehemu nyingi, sehemu nyingi mno. Hata ile familia ile, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokusimamisha mbele ya viumbe, ataitwa mke wako. Atakapoitwa mke wako, mke wako ataanza kufurahi. Anafurahi nini? Ataulizwa, huyu hakuna sehemu aliyokudhulumu? Atasema ulikuwa humpi kula, ulikuwa humpi mavazi, ulikuwa ukimtesa, ulikuwa umemuelea mke mwenza, lakini ulikuwa ukilala siku tatu kwa mke mwingine, kwake unalala siku moja. Ilikuwa yule mke mwingine anakula kuku na samaki, yeye dagaa kila siku mpaka amezichoka. Hii ni dhulma yenye kuenea hii. Yani dhulma, umemdhulumu mtoto wa watu. Bado kuna watoto hapo watakuja, hukuwaamrisha sala, hukuwapeleka madrasa wasome Qur'ani. Hii ni familia yako tu. Hebu niambie, ndio umechaguliwa kuwa imamu wa msikiti, waumini nao watakuja kukushtaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa huna habari nao. Yani wewe ulichaguliwa kuwa imamu wa msikiti, unasubiri kupewa mshahara tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa imamu, alitoa darsa msikitini, alisaidia watu, lakini pia msikiti wake aliuacha kuwa wazi. Anayemchukia, asiyemchukia alikuwa akija msikitini. Anayemuasi Allah, asiyemuasi Allah alikuwa akija msikitini. Msikiti uwe ndio kitovu katika mtaa. Msikiti uwe ndio kimbilio la watu. Msikiti iwe ndio amani kwa watu. Mtu kavurugwa na maisha yake, akija msikitini anapata amani. Sio mtu akija msikitini anakuja yuko vizuri, akitoka anatoka na manunguniko kwamba viongozi wetu hawatuheshimu, viongozi wetu hawatupendi, viongozi wetu hawana habari na sisi. Lengine ndugu zanguni wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa annal masajida lillah, hakika misikiti yote ni ya nani? Ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chunga sana kusimamia nyumba ya Allah. Chunga sana kusimamia nyumba ya Allah. Ikionekana nyumba yako chooni ni safi, Nyumba yako kunanukia vizuri, nyumba yako mafeni yamefungwa, alafu msikitini hakuna feni. Msisubiri mfadhili. Kwa nini majumba yenu nyie majirani wa msikiti yana mafeni? Kwa nini nyumba ya Mungu haina feni? Tengeneza na we feni lako litakapokuwa kaburini. Tengeneza nyumba ile ya kwako uliyoijenga, ndugu yangu, ile utakufa utawaachia warithi wako, lakini nyumba utakayoijenga ya msikiti, mambana lillahi masjidan bana Allahu baitan fil janna, yeyote mwenye kujenga, umeona, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hukujenga kwa ajili ya kupata sifa kwa watu, umejenga kwa ajili ya Mungu, basi hilo litakupelekea wewe ujengewe nyumba ya peponi. Sasa nani hataki nyumba peponi? Kwa nini tunazitenga nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo kweli wafika kwenye msikiti unakuta choo hakieleweki. Leo kweli unafika kwenye msikiti unakuta umeme hauwaki, ili hali majumba yetu sisi yako vizuri, alafu mtu anawaonyesha vidole viongozi, hii nyumba ni ya Mungu na sisi pia ni wa Mungu. Kwa hiyo sisi tuishughulikie nyumba ya Mungu, Mungu atasimamia maisha yetu. Hii ndiyo kanuni ndugu zanguni wa Kiislamu, na wazee wetu walisimama kwenye hili. Dhulma ya kwako wewe mwenyewe, dhulma ya kwako wewe mwenyewe, khasan dhulma ya kwako ndugu yangu ni pale unapokuwa na uwezo wa kulifanya la kheri alafu ukashindwa kulifanya la kheri.
Kwa hiyo ni jukumu letu ya sisi taasisi mbalimbali kuhudumia Uislamu kabla ya Uislamu haujatuhudumia, kuuthamini Uislamu kabla Uislamu haujatufanyia mambo mbalimbali katika uhai wetu na baada ya kufa kwetu. Kwa hiyo taasisi zote hizi lengo lao ni moja, wamal qasdu illa ijtima'una wamal aklu illa shimatul bahai, na halikuwa lengo letu isipokuwa ni umoja wetu, lakini haikuwa dasturi ya kula isipokuwa dasturi hiyo ni dasturi ya wanyama tu. Kuna baadhi ya wanyama saa zote anakula tu, akiamka yeye ni kula, lakini sisi lengo letu sisi ni ule umoja wetu. Na mimi ninashukuru kwamba alhamdulillah sasa tumeingia kwenye awamu ya kwanza baada ya ile awamu ambayo tuliokuwa nayo ambayo ni ya pili. Tumeingia kwenye hatua sasa ya kujenga msikiti. Maana yake tunajenga msikiti ni kituo hiki, ni markazi. Msikiti sio maana ya kuwa wale viongozi wa msikiti waje watuhesabie pesa hapa. Yaumul Jumaa kama leo hii sadaka zimepatikana, halafu wale viongozi wahesabu pesa. Ili ni jambo toto sana, jambo dogo sana. Hata mtu mmoja anaweza akahesabu pesa hizo kama zipo. Lakini msikiti ndiyo markazi. Tena utakuta msikiti huu Mtume aliuasisi na akatia kituo cha kwanza watu kuja kuaguliwa kilikuwa msikitini. Kwa hiyo ile hospitali ile ya kuwahudumia watu Mtume aliiweka wapi? Msikitini. Kwamba msikiti ni sehemu ya kutoa huduma. Kwa hiyo sisi sasa tumeingia kwenye awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ni ipi? Msikiti kama msikiti kupitia katika viongozi wake ni lazima ifahamu takwimu, sensa ya waumini wake walioko katika eneo la msikiti ule. Hilo ndio jambo la kwanza. Tuwafahamu wanamume ni wangapi, wanawake ni wangapi, wajane ni wangapi, mayatima ni wangapi, wanaofanya kazi ni wangapi, wasiofanya kazi ni wangapi. Hiyo ni kazi ya msikiti.
Lakini taasisi hii inaanza kurudisha heshima ya Uislamu, kufanya mapinduzi ya kifikra, kuonyesha kwamba dini ya Uislamu sio dini ya magaidi, bali ni dini ya mapenzi, ni dini ya huruma, na ni dini vile vile ya kuhurumia viumbe wanyonge. Kwa hiyo hili linaanza kuonekana hata kwa baadhi ya watu wanaofuatilia kitengo hiki cha JAI. Hivyo basi, salamu zangu kutoka kwa Waislamu wa Kishapu, wamefurahishwa sana na kitendo chenu mlichokifanya cha kujenga msikiti eneo hili. Hiyo ni kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, innal masajida lillah, hakika misikiti yote katika dunia nzima ni ya Mwenyezi Mungu, japo kuna uongozi na utawala, lakini maana ya aya hii ni kwamba misikiti ni paabudiwe Mungu mmoja, asishirikishwe.
Na hasa ndio malengo ya misikiti, na kwamba almasajidu buyutullah, misikiti ni nyumba za Allah. Lakini mtazame kidogo ndugu zangu Waislamu, nitoe nasaha kwa sote tulioko hapa. Naomba isitumike misikiti kwamba ndio maeneo ya mapambano kati ya jamii ya Kiislamu kama jinsi hali inavyoendelea kukua siku hadi siku. Misikiti baada ya kwamba masajida ni buyutullah, ni nyumba za Allah, aabudiwe Allah, Allah afundishwe, maadili mema yapandikizwe katika misikiti. Lakini sasa misikiti haitumiki tena kwa njia hiyo, imekuwa badala yake ni mapambano, kugombea vyeo, kugombea utukufu, kugombea maslahi, kitu ambacho inapingana na aya ya Mwenyezi Mungu aliposema innal masajida lillah, misikiti ni kwa ajili ya kuabudiwa Allah peke yake. Sasa naiomba JAI na taasisi zingine zote ambazo zinazojenga misikiti zirudishe heshima ya Uislamu, kwamba misikiti iwe kweli ni nyumba ya kupandikiza maadili mema katika jamii ya Kiislamu kama jinsi ilivyoasisiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mipango ya kugombana misikitini, mipango ya kurumbana misikitini, mipango ya kugombea maslahi, madaraka na ukubwa si mahala pa misikitini. Madaraka ni kwenye siasa, maslahi ni duniani.
Tumeswali salati Juma nyuma ya takbira Imam, si ujanja wetu bali ni taufiki na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia kukutana hapa kwa ajili ya kufanya fikra manake kuhusu JAI. Basi alhamdulillah, JAI ni jumuiya akhlaq Islami, tabia za Kiislamu. Kazi ya JAI ni kuwatembelea wagonjwa mahospitalini na hata wagonjwa pia wa majumbani. Kazi yetu kubwa sisi ni kuwasaidia wale madhaifu ambao wako mahospitalini, ambao wanakuwa wametelekezwa na ndugu zao au wanakuwa ndugu zao manake yani wamewahudumia mpaka manake wamechoka manake. Kwa hiyo sisi JAI ndio tunachukua jukumu hilo, kuwasaidia, kuwanunulia dawa, chakula na hata mavazi vile vile. Na vile vile akitokea Muislamu ambaye amefariki na hana ndugu, basi huwa tunachukua jukumu la kumzika. Na vile vile akitokea mgonjwa ambaye ni mgeni, basi labda ameugulia hapa, anakaa Mwanza, anakaa Arusha, hana ndugu, basi huwa tunamsafirisha manake, tunampa nauli, anasafiri manake, anarudi kule alipokuwa ametoka.
Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto zetu ni kama ifuatavyo. Moja, hali ya kiuchumi, adha ya usafiri wakati wa kwenda kuwatembelea wagonjwa dhaifu, ukosefu wa vitendea kazi vya kiafya wakati wa kutoa huduma kwa wagonjwa dhaifu, ukosefu wa vyanzo vya mapato, ukosefu wa vifaa vya ofisini kama vile kompyuta, printer, limpepa na thamani za ofisi, upungufu wa mahitaji muhimu katika utoaji huduma kwa wagonjwa kama vile dawa, lishe bora na kadhalika.
Na Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukitaka kuziorodhesha neema za Mwenyezi Mungu huwezi, ziko nyingi sana. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, na nilipewa moyo sana na Sheikh wa mkoa Sheikh Ismail bin Habib Makusanya kwamba tembea kila sehemu kutafuta wafadhili, kwa sababu mkoa huu wa Shinyanga unahitaji wafadhili kumalizia misikiti, kuchimba visima, kuwasaidia wajane. Kwa hiyo nguvu kubwa sana naipata kwa Sheikh wa mkoa.
Sitokuwa na maneno mengi ya kusema, lakini tu nataka niseme jambo moja ambalo ni la msingi sana. Ndugu waumini wenzangu wa Kiislamu, leo mimi binafsi yangu nimefarijika sana kwa kujengwa msikiti huu, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, mwenye kujenga msikiti Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Maana yake ni kwamba huu ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kujenga nyumba za Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu kesho tukiondoka katika dunia hii aweze kutuweka mahala pema. Lakini jambo la pili, nyumba hizi niwaombe ndugu zangu ama niwakumbushe, tunahitaji tuzitunze nyumba hizi na tuzifanyie ibada ipasavyo. Lakini pia niwaombe wale ambao wameweza kujenga msikiti huu, manake kama alivyosema mwenyekiti wa mtaa, dunia yetu ya leo maadili yamemomonyoka sana maadili, na tunawategemea viongozi wa dini hasa kwenye upande wa maadili. Kwa hiyo niwaombe viongozi wote wa JAI ambao wamehusika kujenga msikiti huu, basi ni vema katika misikiti yetu tuweke madaris. Madrasa ni muhimu sana, lakini pia tuweke walimu ambao wataweza kuwafundisha vijana wetu dini, ili vijana na waumini wote waweze kuelewa Uislamu na kuweza kufanya sawa katika majukumu yao ya kila siku. Hili ndio ombi langu kubwa. Niseme tu nashukuru kwa nafasi hii na nawapongeza sana kwa kazi kubwa mliofanya. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa jambo kubwa la kujenga msikiti huu. Asanteni sana.
Itifaki imezingatiwa na waalikwa wote ambao wametoka Shinyanga hapa na wengine wametoka katika wilaya za jirani, na sina ujumbe maalum wa kutoa kwenu, lakini ni kwamba nimefurahishwa na pia ninatoa salamu zangu za dhati kutoka kwa mkurugenzi wangu Sulemani kwamba tuimarishe msikiti huu tumeufungua leo, tuimarishe na yale madhumuni yaliyotufanya tuujenge huu msikiti yafikiwe. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Mungu, asante sana.
Lakini Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, pia nitoe salamu za serikali kwa niaba ya serikali mtaa wa Majengo Mapya. Kwanza niwashukuru sana viongozi wa JAI kwa kuweza kupata fikra na kujenga msikiti katika eneo la mtaa huu wa Majengo Mapya. Niwapongeze sana katika hiyo, kwani Mheshimiwa Shehe, kama unavyofahamu, sisi viongozi wa serikali tunafurahi sana na tunafarijika pale tunapoona nyumba za ibada zinajengwa na zinakuwa nyingi katika maeneo yetu. Maana yake nini? Sisi tunafurahi kwa sababu tunaamini nyumba nyingi za ibada zikiwepo, basi maasi yatapungua, lakini pia amani itaendelea kutawala katika mtaa huu wa Majengo Mapya na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa JAI kwa fikra ambayo walikuwa nayo na kuweza kutuletea msikiti katika eneo letu la mtaa wa Majengo Mapya, kata ya Kitangiri. Tunaahidi tutawapa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu tunaamini kama nilivyosema, kuwepo na nyumba za kiibada maana yake amani itaendelea kutawala.